Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio msingi wa sisi kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais amewaita maafisa utumishi, tume ya utumishi na viongozi wengine wote ambao tumekutana hapa, maafisa elimu msingi na wengine. Jukumu kuu ambalo Mheshimiwa Rais anataka kuliona ni kufuatilia haki za kila mwalimu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kila mmoja wetu katika wizara hii ya TAMISEMI kufuatilia kwa msingi haki za kila mwalimu nchini, kupekua kila taarifa, kutafuta na kurejesha haki zilizominywa au kusahaulika mara moja. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuanza kazi hii, niwapongeze kwa hatua ya kupata malalamiko na changamoto za walimu karibu 136,000. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais hataki aachwe mwalimu hata mmoja. Mwalimu anayepatikana kule Kibondo kwenye kijiji, mwalimu anayepatikana kule Kagera, Mtwara na maeneo mengine, wote waweze kutendewa haki katika misingi ambayo rais wetu anataka kuona haki ikitendeka. Na hii ndio sababu leo hii mpo hapa. Kazi hii mtaifanya kwa siku takriban 14, na ninawaomba muifanye kazi hii bila upendeleo. Angalieni haki za kila mmoja wetu ili aweze kuwajenga katika imani, kuwajenga katika moyo, waweze kuendelea kutoa elimu katika maeneo yetu kwa watoto wetu, na elimu hiyo iwe ni elimu ambayo itakwenda kuwafaa vijana wetu katika maisha ya kesho. Ni imani yangu kuwa baada ya kazi hii kukamilika, changamoto za walimu zitakuwa zimeshughulikiwa kikamilifu. Ni imani yangu baada ya kazi hii kubwa kukamilika, ambayo imewaweka hapa kwa siku 14 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi kazi hii itasababisha kwamba tuwatendee haki walimu wetu na changamoto zote nchi nzima za walimu zitakuwa zimeshughulikiwa. Ninaagiza walimu kote nchini, walioko kwenye vitongoji, walioko vijijini, walioko kwenye kata na tarafa, walioko kwenye kila halmashauri, wilaya na mikoa, waliopo wizarani, watekelezewe majukumu yao vyema, na ninyi mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hili mnalisimamia ipasavyo. Hata walimu ambao wako kitandani leo hii, pengine wana madhila mbalimbali ya ugonjwa,wako mahospitalini, wenye dharura za ugonjwa, haki zao zishughulikiwe mara moja, ili tuweze kurekebisha kasoro zilizokuwepo na kuwaweka walimu wote nchini katika usawa kama ndoto za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza wakati wote kwa walimu kote nchini.